Halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu.
Wewe tena. Si nimekwambia nitakuita. Umefuata nini hapa?
Mbona mimi sija kwa ajili ya jambo hilo?
Kumbe
Nimekuja kumuulizia Lolo, sijui amerudi.
Alolo. Mbona Alolo ameshahama kitambo na ameshauza vitu vyake hapa. Muda hayupo.
Mbona unakaa na wasiwasi hivi? Nilikuwa naomba kama vipi unazime simu yako ili niweze kuwasiliana naye.
Binti, unanipeleleza au?
Hapana.
Haya, ondoka.
Umefuata nini hapa? Na kuna kipi ambacho umekisahau?
Unadhani nimefuata nini? Kasi wewe, kipenzi cha moyo wako.
Ah. Mimi sitaki bana, hebu fanya uondoke. Sitaki, uondoke.
Inavyoonekana moyo wako bado unanihitaji. Ila unajaribu tu kushindana na hisia zako. Fungua moyo wako. Kwa nini unajizuia?
Ah. Hakuna kitu kama hiko. Ah, hebu fanya uondoke bana.
Shukuru, subiri kwanza. Hivi mamako hayupo ndani? Maana jinsi kuogopa.
Baby, mimi sio mtoto mdogo. Yaani mama yupo ndani afu nani kuita? Sio kweli.
Kwa kuwa umenihakikishia hivyo, mimi sina wasiwasi na wewe.
Tuondoke.
Kweli nimeyatimba. Yaani mama chizi kila siku anakuja. Kweli nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo da. Viongozi wenzangu kina Chadego wakija kina Munjo, sasa naona mimi katibu wa ovyo.
Ataondoka saa ngapi huyu mama?
Mbona anachukua muda mrefu hivi? Wewe unadhani anaweza akawahi kweli?
Sijui, lakini hajawahi kutuacha kwa muda mrefu bila kurudi, kwa sababu yeye ni kama mama kwetu na baba kwetu.
Unamaanisha yeye ndo anaangalia hii familia? Vipi na hapa ndo mnapoishi?
Ndiyo, si nilikwambia mimi dada yule hatochelewa kurudi.
Ochu, naomba utupishe. Najua unanijua na pia najua lengo lako. Kwa hiyo nakuomba ukae mbali na familia yangu, usijaribu kabisa kuigusa.
Umenijua? Umenijuaje? Mbona mimi sina nia mbaya na wewe? Lengo langu mimi kuja kuwasaidia tu, kama utojali. Lakini
Naelewa, pia najua lengo lako ni mimi na sio mtu mwingine. Kwa hiyo kama umekusudia mimi, dili tu na mimi. Usijaribu kabisa kucheza na wadogo zangu.
Hapana, relax. Mimi nahitaji tu marafiki.
Haina haja ya kujielezea sana. Naomba unyanyuke uondoke. Sasa hivi. Ondoka.
Kila lenye mwanzo hali.
Baby, nimeenjoy sana kwa sababu haikuwa rahisi kabisa.
Hata mimi pia nimefurahi mpenzi wangu sana.
Kweli. Basi poa, ngoja nikuage ili uweze kuondoka. Sasa tena muda ushafika kwenda nyumbani.
Chukua zawadi. Chukua, usijali. Mimi mtoto mzuri nataka niwe rafiki wa dada yako. Kama itawapendeza, niwatafutie sehemu ya kulala, pia niwapeleke shule. Ila kwa sharti moja, nataka unisaidie kitu.
Kitu gani hiko?
Umeuliza vizuri sana mtoto mzuri. Kitu ninachotaka mimi, umeliona hilo chungwa alilokupa, ukampe dada yako. Ukishampatia hilo chungwa, naomba ale peke yake. Usije ukajichanganya ukampa mtu mwingine, au kwa tamaa zako ukalila wewe mwenyewe. Na imani hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kuwa rafiki wa dada yako.
Mimi nahisi ungekutana naye, mngeongea, ingekuwa rahisi zaidi.
Umeongea vizuri, ila mimi naomba ufikishe tu hilo. Ukishafikisha, mimi kwangu ndo nahisi ndo itakuwa njia rahisi sana.
Basi hamna shida.
Vizuri sana kwa kuwa umenielewa mtoto mzuri. Ila zingatia, asije akala mtu yoyote. Zingatia hilo, sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama.
Ochu, yule mkaka sio mtu mzuri kwenu. Kwa hiyo sitaki kabisa uwe na ukaribu naye wa aina yoyote yule. Sio wewe wala sio Lashmi.
Lakini dada,
Dada, nimekuletea zawadi, lakini nataka ule tu wewe peke yako,
Kwa nini?
kwa sababu yeye ni mpambanaji.
Asante.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno yao yananiuma, lakini bado nabeba jina lake moyoni. Usiku nikilala, ndiyo naanza kulia kimya, nimebeba zaidi kuliko umri wangu, lakini